Bwana, ipo habari katika magazeti yote hii leo ya Trump kupigwa risasi, ashukuru FBI kwa kumnusuru.
Naam.
Na wanasema bwana, siku zikiwa sio zako hazijatimia.
Kuna mtu kaniuliza bwana, hii igizo au kweli?
Bwana kama aliinama, sio igizo, sio movie bwana, hiyo risasi baba. Kama aliinama hivyo vikaenda kamchubua kwenye sikio.
Hivi mwanangu, risasi yenyewe inasema nini? Chupu chupu.
Chupu chupu ile baba.
Imekupunywa sikio. Wewe wewe umecheza mpira, ushapita limekupita chu.
Imekupunyua sikio. Mpira kwanza, wewe mpira unavyosikia
Ikagusa sikio, ikagusa sikio, cha. Shuti lile.
Shoot ile.
Sasa fikiri sasa cha, ikagusa sikio kidogo cha.
Sikio.
Kifo hiki hapa kimekupitia hapa cha.
Hicho hapa.
Alafu ukigeuka hivyo huyu kadedi. Kwa nyuma yake imemla.
Na nyuma yake ndio wakachukua.
Kachukua na wengine wakachukua.
Na ukiangalia historia, unajua historia ya Marekani, marekani marais wanne wameshakufa wakiwa madarakani kwa kupigwa risasi.
Kwa mambo yapo kweli.
Na mambo haya yapo. Alafu sasa kibaya zaidi, chama chake cha Republican ndio chama ambacho kinatetea silaha. Manake Obama alihangaika sana wakati ule akiwa mamlakani na gun law. Alihangaika nayo sana. Lakini hawa Republican wakaona acha bana.
Upo sahihi.
Sasa imefanywa tathmini iliyofanywa kila, yani kwa bastola zilizopo mtaani, yani inaonyesha kila mmoja anayo.
Na hapa ipo.
Ukidivide.
Kwa kule Marekani lakini.
Na hapa ipo. Sio ya uongo uongo.
Sio uongo uongo, sio toi.
Mtu akamwambia na hapa ipo ipo kweli.
Ni ipo kweli.
Ana wao wenye ambao wanao hapa hawasemagi, tukio ndo litakupa jibu kama ipo au haipo.
Na ndio maana Marekani polisi la kikusimamisha, hatua ya kwanza ndio mikono yako bado ibaki katika steering.
Maana ukijichanganya hapa kwa.
Yaani unataka ubaki hivi mpaka yeye aje akwambie naomba leseni yako ndio wewe uingize.
West
Sio ile tu umefika wewe amekusimamisha unaanza anajua anaenda kutoa cha moto.
Anataka aone
umeumia.
Maana washaua askari namna hiyo kwa namna hiyo.
mikono yako. Sana. Sana.
Ndio maana unataka ukae kwanza utulie namna hii kwanza kwenye skani hivi kwanza.
Hivyo hivyo.
Na wakati mwingine
Anataka aone, anataka nione mikono yako.
Anakuja nataka nione mikono yako ndio.
kama mashaka yamezidi, anakwambia nataka niione kwa nje. Wakati anakuja. Kwa hiyo uitoe pale.
Ni kweli.
Unaona?
Anataka ione kwa nje, uitoe wakati anakuja.
Watu wameshamiminia askari nini? Askari kaja, nini mtu kammiminia, huyo anaondoka.
Ni kweli.
Barafu ni kijana miaka 20.
Kijana wa miaka 20 tu.
Mbichi kabisa.
Sasa hili jambo limezua maneno kama kawaida, of course ni jambo tata.
Anaambia bwana wewe vipi? Na limezua maswali mengi. Ya.
Kwa hiyo na namna lilivyotokea na mazingira yenyewe na Trump mwenyewe, maneno ni mengi sana.
Ndio, na mazingira. Maana
Mimi mwenyewe nina maswali mengi sana.
na of course leo alikuwa anasafiri anaelekea Milwaukee ambako ndio anakwenda sasa chama chao cha Republican kinaenda kumuidhinisha rasmi sasa.
Wana kumzindua.
Manake National Convention hiyo bwana Milwaukee huko.
Convention, National Convention Porini. Porini kabisa.
Porini kabisa kwa wanaenda kufanya mkutano wao. Wao kina Democrat watafanya mkutano wao kupitisha mtu mwezi ujao.
Sasa
Huku hatihati mzee wangu Biden kwa bwana vipi hali yake
kwa hali ile ile bwana leo
Sasa tukae kwanza kwa Trump.
kwa Trump.
si ndio, kwa hali ile ya kupunyuliwa leo ataenda.
Asubuhi na mapema.
Kwanza hapo tunavyoongea ili tukio hili ndio limeongezea point.
Kisiasa.
Kwa hiyo anacheza nalo.
Anacheza na unamjua we Trump,
Kwanza
Mzee wa upepo.
unamjua bwana mtu wa kucheza.
picha inaanza ile picha yake kainua ngumi hivi. Alafu anachuruzika damu.
Bwana wewe.
Ile inafanywa, yani ile inaenda
Ndiye na mbaya ile.
Ile ndio inaenda kutumika ile.
kutumika ile. Kwa hiyo sasa umetulia nao wataalamu. Wanaangalia hapo narudi. Hawafanyi maamuzi bado. Lakini mwanamume kama kapenyeza yani ngumi
Tuweke ya hivi au ile ya hivi?
Hii ngumi kama niko
kati ya walinzi,
Bwana
strong.
yuko strong.
huko strong vipi bwana, itadunguliwa ingine, tulia.
Yuko hii.
Kachomoka pale pale.
Alafu kumbe mzee alivaa bwana bullet bwana proof.
Wanasema moja iligonga hapo.
Lazima.
Mmoja iligonga kwa sababu imechorwa pamoja kabisa, iligonga bullet bwana.
Wanavyosema, lakini hajathibitishwa bado.
Wanavyosema lakini haijathibitishwa of course yeah.
Sasa kile isipokuwa kuna watu wanasema kwamba, na mimi nimeona mashuhuda wanasema yani walimuona yule mtu wakawa wanawaambia wana usalama, jamani kuna mtu ana bunduki yule kule juu, yule kule juu, yule kule juu.
Basi.
Kwa hiyo wanasema kwamba yani in fact wale waliomdungua, wadunguaji walinzi walichelewa kumbaini mtu yuko juu ya dari eneo hatarishi,
Kumbaini. Wale masniper walichelewa.
kwamba wewe alafu na wengine wakawa na wenyewe kwa vyombo vya ulinzi na wenyewe wenyewe wanasema inakuwaje Ni
Alafu sniper unachelewaje?
Ni kwenye pesi sana.
Katika mzingo huu wa kiulinzi na ambapo kuna utaratibu wa watu kukaa juu ya madari na yaani kwa nini hakuonekana?
Kwa nini hakuonekana?
Ndio maana naomba na maswali mengi sana.
Haya wala.
Good morning. Habari za asubuhi.